Kanisa ya Mwĩai Yesu kainambĩlĩlya kwa kũtũngĩa Ngai mũvea
Kanisa la Bwana, hebu nianze kwa kushukuru Mungu.
na kelĩ ngũmũkethya o ĩngĩ
Pili, na wasalimu nyote, hamjambo?
tikwasya mwĩ aseo, mwĩ aseo ĩngĩ.
Hamjambo tena, nami pia si jambo.
Nakwa nĩ mũseo. Namanyisya avika saa 6 na kĩndũ syĩvĩtũkie na nusu.
Nimefahamu zimepita saa 6:30,
Na nienda tũsyoke Biblia situ ivukuni ya Yohana kĩlungu kya 15.
na ningependa twende katika Biblia zetu Yohana mlango wa 15.
Na ivukuni ya Yohana kĩlungu kya 15 nĩsoma mũsoa wa 13
Yohana 15 itasoma mstari wa 13 hadi 16.
kuvika mũsoa wa 16. Isu ni mĩsoa ĩtatũ.
Hiyo ni mistari mitatu.
Mũsoa wa 13, sorry, mũsoa wa 11, katwambie mũsoa wa 11
Tutaanza mstari wa 11.
kuvika mũsoa wa 16. Ala matonya kwĩthĩa na Biblia sya Kikamba ni ĩthangũ ya 934.
Walio na Biblia za Kikamba ni 934.
Yohana kĩlungu kya 15
Yohana mlango wa 15 mstari wa 11
mũsoa wa 11 kuvika mũsoa wa 16.
hadi 16.
Biblia yasya,
Maandiko yanasema,
"Nĩmũtavya maũndũ, nĩnamũtavya maũndũ aa nĩ kana ũtanu wakwa wĩthĩwe nthĩnĩ wenyu na ũtanu wenyu wĩthĩwe wĩ musũu. Ũũ nĩw'o mwĩao wakwa, nĩ kana mwendane inyw'ĩ kwa inyw'ĩ o ũndũ namwendie. Vai mũndũ wĩ wendo mwingĩ ũvĩtũkĩte ũũ wa mũndũ kũwia thayũ wake nthĩ nũndũ wa anyanyae. Inyw'ĩ mwĩ anyanyawa ethĩwa nĩmwĩkaa maũndũ ala nĩmwĩaĩaa. Kuma yu ndiũmwĩta ngombo ĩngĩ, nũndũ ngombo ndĩmanyaa ũndũ bwana wayo wĩkaa. Ĩndĩ inyw'ĩ nĩmwĩta anyanyawa, nũndũ maũndũ onthe ala namwĩaĩe neewie kwa Asa nĩmo nĩmũmanyĩthĩtye. Ti inyw'ĩ mwanyuvie, ĩndĩ ninyie namũnyuvie na namwia nĩ kana mwendae mũisyaa na ũsyao wenyu wĩkale, nĩ kana o ũla mwĩvoya Asa syĩtwanĩ yakwa amũnengae."
hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe. Amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamruyo. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake. Lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa nyote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Si ninyi mlinichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni.
Asa ĩsyĩtwanĩ ya Kristo Yesu Mwĩai mũsũvi wa mathayũ maitũ, twĩ mbee waku ithyĩ syana syaku nĩkwĩthĩwa wĩ Ĩthe waitũ na nũneenaa naitũ. Tũmanyĩsye yu Ngai waitũ kuma maandĩkonĩ maku matheu, na Ngai waitũ tũkew'a wasya waku ũitũthangaasya na ũitũkany'a mĩendelenĩ yaitũ mĩthũku. Tũvuũkye ngoo sitũ na ũitũmbany'a kwondũ wa mũthenya mũnene wa kũka kwa Kristo Yesu. Vindĩthya mawasya ala Ngai mũtheu mendaa kwosa ĩvinda ta ĩno, Ngai mũtheu na mawũĩ ma ũla mũthũku, ĩndĩ Ngai mũtheu taĩwa na ĩtaĩthye kyathĩnĩ kĩnene w'a ithyĩ eka tũkanyivye nĩkwĩthĩwa twĩ syana syaku ĩsyĩtwanĩ ya Kristo Yesu nĩtwavoya.
Amen.
Wakyumwa ũla naye kũneena vaa wa mũthya,
Jumapili niliyohubiri mahala hapa,
o tondũ nĩwetie waĩ matukũ 17 ma mwei wa 12,
kama nilivyotangulia kusema, ni tarehe 17 mwezi Disemba,
na ala matonya kwĩthĩa maĩkw'o
na labda waliokuwemo,
ndeto sitũ syaĩ ũvoo ĩũlũ wa wathi twina.
neno letu lilikuwa juu ya wimbo tuimbalo.
Na wathi ũsu twinaa kwa lugha ya Kĩsũngũ.
Na huo wimbo huimba kwa lugha ya Kimombo.
Na wathi ũsu waasya, "You will never walk alone."
Na huo wimbo unasema tutonya kuthiwiweka.
Nĩnakuie ĩvinda yasa mũno kũnengane ũelesyo wa umo wa wathi ũsu.
Nilichukua muda mrefu kueleza mwanzo wa huo wimbo
Ala maũtungie maĩ na kĩeleelo kyaũ?
na waliotunga walikuwa na lengo gani.
Suo wina wa ĩvinda yĩva?
Leo
Wina wa mavinda meva?
wimbo wa nyakati zipi?
Na kwondũ wa kĩtumi kĩu ndiũsyokea kĩla twaneenie mũthenya ũsu.
Na kwa hivyo sitarudia tulichozungumza wakati ule.
Lakini ĩla nĩnamanyie kana wakyumwa wa suo ngathaitha vaa,
Na nilipofahamu ya kwamba nitaabudu mahala hapa,
na kwanza ngũlya ndonye kwĩyũmbany'a nũke nĩneene.
na mchungaji akaniomba nije kunena,
Ve maũndũ manokie kĩlĩkonĩ, maũndũ elĩ.
kuna mambo mawili yalinijia kwenye mawazo yangu,
Nĩ kĩvathũkany'o na wathi.
ni tofauti na wimbo.
Kwoou ndũketete mũtũnge wathinĩ.
Kwa hivyo usingojee nikurudishe kwenye wimbo.
Wathi ũla tweemanyĩisye mũthenya ũsu wa matukũ 17.
Wimbo tuliojifunza hiyo tarehe 17,
Lakini kyumwa kĩĩ no kĩtheli kĩĩ kĩthelile.
lakini wiki jana,
Mũthenya wa Wakatatũ,
siku ya Jumatano,
kwĩ maũndũ elĩ maneekĩkie kwa ĩvinda kwa mũthenya ũmwe mateekĩkaa myakanĩ ĩla ĩngĩ.
kuna mambo mawili yalitendeka kwa siku moja ambayo hayatendeki miaka nyingine.
Kĩla mwaka nĩmethĩaa kw'o, lakini mayĩkĩkaa kwa mũthenya ũmwe ũndũ maneekĩkie mwaka ũno.
Kila mwaka uwepo, lakini hayatendeki kwa siku moja kama ilivyotendeka.
Na no ũseo nũndũ ta ĩkanisa twinamba ũvika ĩtunĩ,
Na ni vizuri kama kanisa, kwa vile hatujafika mbinguni,
twĩkalae maũndũ ala matũthyũlũlũkĩte ma thayũ ũno o tũimamanya.
tuwe tunafahamu mambo yatuzungukayo.
Ĩla maũndũ asu elĩ maneekĩkie kwa mũthenya ũmwe,
Wakati hayo mambo mawili yalitendeka kwa siku moja,
manalilikanisye kĩlungu kĩla twasoma.
yalinikumbusha kifungu tulichosoma.
Wakatatũ ũla ũthelile
Jumatano iliyopita
waĩ matukũ 14 ma mwei wa kelĩ.
ilikuwa tarehe 14 mwezi wa pili,
Na mũthenya ũsu wa matukũ 14 ma mwei wa kelĩ,
na tarehe 14 mwezi wa pili,
myakanĩ mingĩ yavĩtũka,
miaka mingi iliyopita,
wĩthĩĩtwe ũkwĩtwa mũthenya wa Valentine.
huwa unaitwa siku ya wapendanao.
Wĩthĩĩtwe ũkwĩtwa mũthenya wa kũtanĩa ala mendanĩte.
Huitwa siku ya kufurahia wale ambao wanapendana.
Ti mũthenya wĩkĩĩtwe kalendani ka nthĩ o na ĩva.
Sio siku ambayo imewekwa katika kalenda ya nchi fulani.
Kenya ti mũthenya ũtalawa ta ũmwe wa mĩthenya ĩla mĩnene.
Kenya sio moja ambao inatambulika kama siku kuu,
Nũndũ mĩthenya ĩla mĩnene twĩsĩ Kenya
kwa maana siku kuu ambazo tunazifahamu Kenya
nĩ mũthenya ũmwe ya ĩtukũ ĩmwe ya mwei wa katano,
ni tarehe 1 mwezi wa 5,
ũla twĩtaa nĩ mũthenya wa athũkũmi.
siku ambayo ni ya watendakazi.
Ala mathũkũmaa wĩthĩawa meteelete kwĩw'a kumwe maũndũ elĩ.
Wanaofanya kazi wanangojea wasikie mambo mawili.
Ũndũ wa mbee, wĩthĩawa meteelete kwĩw'a kaimongelwe mũsala,
Huwa wanangojea wasikie kuongeza mshahara,
na mũthenya ũsu ũkesa ũthela mateĩtwe cheni sana.
na hiyo siku ikiisha wasiposikia mabadiliko yote,
Wĩthĩawa makwĩw'a speech ya mũthenya ũsu tete ĩmbĩanu.
wanahisi ya kwamba mazungumzo ya hiyo siku haijakamilika.
Mũthenya ũla ũngĩ wĩsĩkĩe ta mũthenya mũnene wa Kenya
Siku nyingine inafahamika kuu kama ya Kenya
wĩthĩawa ĩtukũ ĩmwe ya mwei wa thanthatũ,
ni tarehe 1 mwezi wa 6,
na mũthenya ũsu nĩ ũla twĩtaa Madaraka Day.
na hiyo siku ndio tunaita Madaraka Day.
Mũthenya ũla ũngĩ wĩthĩawa matukũ 20 ma mwei wa 10,
Ile nyingine tarehe 20 mwezi wa 10,
ũla tene nĩtwawĩtaa Kenyatta Day,
ambao zamani ilikuwa inajulikana kama Kenyatta Day,
lakini kwambĩa mwaka wa 2010
lakini kwanza mwaka wa 2010 tukaanza kuita Mashujaa Day.
twambĩĩe wĩta Mashujaa Day. Ve mũthenya ũngĩ wa tariki 10 sya mwei wa 10,
Kuna tarehe 10 mwezi wa 10,
matukũ 12 ma mwei wa 12,
12 mwezi wa 12,
matukũ 25 ma mwei wa 12, matukũ 26 ma mwei wa 12,
25 mwezi wa 12, 26 mwezi wa 12
na ĩtukũ ĩmwe ya mwei wa mbee wa kĩla mwaka.
na tarehe 1 mwezi wa kwanza kila mwaka.
Kwondũ wa mũthenya wa Valentine
Kwa hivyo siku ya wapendanao
ndũtalĩtwe mĩaonĩ ya Kenya ta ũmwe katĩ wa mĩthenya ĩla mĩnene ya Kenya.
haijahesabika katika sheria za nchi kama siku kuu,
Lakini Kenya na nthĩ ila ingĩ syonthe sya dunia
lakini Kenya na nchi yote ya dunia
nitaĩaa mũthenya ũsu wa matukũ 14 ma mwei wa kelĩ.
hufurahia hii siku ya tarehe 12 Siku hii 30.
Muthenya usu andu ala mendanite.
Hiyo siku ya wapendanao.
Ona mwikile wa ngũa muthenya usu niwalyukaa.
Hata mavazi hubadilika,
Kinene kya muthenya usu nikyalyukaa.
mazungumzo hubadilika.
Kwoou niwosawa na ũtanu mũno muthenya ũsu.
Kwa hivyo huchukuliwa kwa furaha sana, sio Kenya peke yake, lakini duniani kote.
Ti Kenya kwĩ kw'oka, lakini duniani yonthe. Muthenya ũno wambĩlĩlye ĩvinda yasa ĩ vaasa.
Hii siku ilianza hapo awali,
Ĩvinda yĩmwe kũsumbĩkĩte mũsumbĩ ũmwe wetawa Claudia.
wakati mfalme Gloria alikuwa ametawala,
Waĩ mũsumbĩ wa nthĩ ya Rome.
alikuwa mfalme wa Roma,
Aĩ mũsumbĩ ũtamwĩsĩ Ngai.
alikuwa mfalme hamjui Mungu.
Na mavindanĩ asu ĩkanisa ya Roman Catholic yaĩ inambĩlĩlya.
Na wakati kanisa la Roman Catholic lilikuwa limeanza,
Na ndyĩsĩ kana nũlilikene kana makanisa ala angĩ onthe
na sijui kama unafahamu makanisa mengine yote
maĩ na ũkũũ ũla wĩ na ĩkanisa ya Roman Catholic.
hayana uzee kama kanisa la Katoliki,
Nũndũ makanisa ala angĩ onthe matilĩkĩte kuma kwa Roman Catholic.
kwa maana makanisa mengine yote yametoka kwenye Katoliki,
Na navika vu ngũkwĩa vai kanisa yĩtawa Catholic.
na
Vai kanisa yĩtawa Catholic.
hakuna kanisa liitwalo Katoliki.
Kanisa ũla twĩ naw'o wĩtawa Roman Catholic Church.
Kanisa ambalo linaitwa Roman Catholic,
Kanisa ũla twĩ naw'o wĩtawa Roman Catholic Church.
kanisa ambalo tuko nalo linaitwa Roman Catholic Church.
Kwondũ wa ũu myakanĩ ĩsu mũsumbĩ ũsu asumbĩkĩte,
Kwa hivyo hiyo miaka huyo mfalme akiwa ametawala,
kwethĩa kwaĩ mũthembi ũmwe wa kanisa wa Roman Catholic Church
kukawa na kuhani mmoja wa Roman Catholic
weetawa Valentine.
alikuwa anaitwa Valentine.
Valentine. Na mũthembi ũsu aĩ kĩnyume na woni wa mũsumbĩ ũsu.
Na huo kuhani alikuwa kinyume na maoni ya huo mfalme, kwa maana huyu mfalme
Nĩkwĩthĩa mũsumbĩ ũno nĩ wa mwĩaonĩ yake kwaĩ andũ onthe ala mosiwe malika itanĩ sya ivinda sya silikalĩ ya Roma.
katika sheria zake ilikuwa wote ambao walikuwa wameingia katika vikundi vya vita vya Roma, jeshi, asante,
Jeshi. Onthe ala malikie itanĩ sya Roma,
wote ambao wameingia katika jeshi la Roma, walio kwenye utawala wake hawangefaa kuoa,
ala me ũsumbĩnĩ wake, mayaĩle kũtwaana, vai ũndũ ũngĩ maĩle kwĩka wa thayũ ũno.
hakuna jambo wangefanya katika maisha haya,
Na nũndũ we mwene aĩ mũsumbĩ ũtamwĩsĩ Ngai,
na kwa maana alikuwa mfalme hamjui Mungu,
ona mayaĩle kwĩka kuusĩka na maũndũ ma kanisa, na mayaĩle kwĩka maũndũ ma Ngai.
hata hawafai kuhusika na mambo ya kanisa hata kidogo.
Kwoou mayaĩle kũatĩĩa ndĩni ya Ũklĩsto,
Kwa hivyo hawafai kufuata dini ya Kikristo,
mayaĩle kwĩthĩa athaithi,
hawafai kuwa waumini na hawafai kuoa.
na mayaĩle kũtwaana. Lakini Valentine, mũthembi ũmwe wetawa Valentine,
Lakini mfalme
nĩwatethisye wĩa mũnene mũno wa kũtavany'a ũvoo kwa ita sya Roma.
alitenda kazi kuu ya kuhubiri kwa jeshi la Roma,
Kĩvathũkany'o na ũvoo ũla watavaw'a waĩ mwĩaonĩ ya mũsumbĩ ũsu.
tofauti na sheria za ufalme huo.
Na ala maĩ itanĩ sya Roma ĩvinda yu,
Na waliokuwa kwenye vita vya jeshi la Roma,
aingĩ nĩmaalyũliwe na matw'ĩka Aklĩsto,
wengi walibadilika wakawa Wakristo,
na meethĩa aatĩĩi ma mũĩkĩĩo wa Roman Catholic Church.
wakawa wafuasi wa Roman Catholic Church,
Na ũtaũnĩ wamatiie na amanenge masakalamenti.
na aliwafuatilia na akawapa sakramenti,
Na ũtau amatwaanĩthya
na pia akawaunganisha
kwĩanana na mĩao ya Kĩklĩsto
kulingana na sheria za Kikristo
na mĩao ya kanisa wa Roman Catholic Church.
na sheria za Roman Catholic Church.
Lakini syathĩ ino amekaa kĩmbithĩnĩ.
Lakini alikuwa anatenda katika siri.
Ũla mũsumbĩ nĩwaatĩĩie na esa kũmanya kana
Yule mfalme alifuatilia na akafahamu ya kwamba
amwe katika ala me itanĩ sya Roma,
mmoja kati ya wale ambao wako kwenye jeshi la Rome,
ona kwĩthĩa mĩao yasya maikatwaane na maikethĩe maũtalo kanisani,
hata kama sheria zinasema wasioe wala wasifanye kazi lolote kanisani,
amwe nĩmatw'ĩkie ma kanisa wa Roman Catholic,
wengine wamekuwa washirika wa Roman Catholic, wamebatizwa,
nĩmavatisiwe, nĩmanengiwe isakalamendi, na angĩ nĩmatwaanĩthisye mĩaonĩ ya kanisa,
wamepewa sakramenti, na wengine wameshikanishwa katika sheria za kanisa.
na kwa kĩtumi kĩu mũsumbĩ ũsu athata mũno.
Na huyo mfalme akaghadhabika sana.
Nĩwaatĩĩie na enda kũmanya ũla wĩthĩĩtwe akwĩka syathĩ isu nũũ.
Alifuatilia ili aweze kufahamu ni nani anatenda hayo.
Amanya kwĩ ũmwe wĩtawa Mũthembi Valentine,
Akafahamu ni kuhani Valentine, na alikamatwa.
na nĩwakwatiwe. Ĩla wakwatiwe athi avingĩwa.
Alipokamatwa na kufungiwa Jela,
Nĩwatwaiwe maũsiloni monthe ala mesilaswa ma kĩmĩao.
alipitisha kwenye sheria zote
Na ĩtina nĩwakwatiwe na mavĩtyo
na alishikwa na makosa na akahukumiwa kifo.
na atwiwa kũthi kuowa. Atanamũkĩa mũthenya wa kũthi kuowa,
Kabla afikie kuuawa,
nĩwalilikanie mwĩĩtu maĩ ndũũ.
alikumbuka msichana walikuwa marafiki,
Na nũndũ kĩvuko kĩla watw'ĩwe
na kwa maana ile hukumu ambayo alikuwa amepewa
kĩyaĩ kya kũmũnenga kũsyoka thayũ ĩngĩ,
haikuwa ya kumpa kuwa uhai tena.
thayũnĩ ũla wa kawaida,
Maisha haya ya kawaida,
kũthũsyoka mathi kũtwaana,
ili waweze kurudi na kuoana, alimwandikia barua.
nĩwamwandĩkĩie valũa. Ndikũtavya content ya valũa kwa suo,
Sitakuambia barua ilikuwa nasema nini yenyewe, lakini aliweka kidole
ĩndĩ nĩwasainie ĩla valũa na amwĩa valũa yumĩte kwa mwendwa wake Valentine.
na akasema barua limetoka kwa mpendo wake Valentine.
Kwa andũ ala mendete kũmanya maũndũ ma kĩmĩao,
Kwa wale ambao wanataka kujua mambo ya kisheria,
kwĩkĩa document o yonthe sahihi
kuweka document yote sahihi
no ũndũ ũmwe na mboyanĩ kwasya amen.
ni kama kusema amina.
Wasya mboyanĩ amen wĩthĩawa wetĩkĩla na kyonthe kĩla kĩũvoyawa.
Ukisema amina katika maombi huwa unamaanisha kwamba umekubaliana na yote ambayo imeombwa.
Kwoou ũkesa kũvoyawa na lũka ũtakwĩw'a,
Kwa hivyo ukiomba na lugha ambayo hausikii na useme amina,
na ũkwĩsa kwasya amen, na ũkwĩta syĩndũ ila syũwetawa nĩ syĩndũ nzũku,
na yale mambo yalikuwa yanasema ni mabaya,
wĩthĩawa wĩtĩkĩlanile na syĩndũ isu syonthe.
huwa unakubaliana na hayo mambo yote.
No ta ũkwĩkĩa valũa sahihi
Ni vivyo hivyo ni kama kuweka barua sahihi
kana document yoyote sahihi,
ama document yote sahihi,
wĩthĩawa wetĩkĩla na kĩla kĩ document isu,
huwa unakubaliana na chochote ambacho kiko pale katika yale maandiko
na wĩthĩawa kwĩoni kĩũtw'ĩka kyaku.
na unakichukua kama chako mwenyewe.
Kwoou ona ethĩwa ndwĩsĩ syĩndũ ila Valentine waandĩkĩte valũanĩ,
Kwa hivyo hata kama hujui kile ambacho Valentine alikuwa ameandika kwenye barua,
manya kana nĩweekĩie ĩla valũa sahihi,
fahamu ya kwamba alitia sahihi
kana kĩla ũkũtavasya mwendwa wake nĩ kyaw'o na kiumĩte ngoonĩ.
ya kwamba kile ambacho aliambia mpendo wake ni cha kweli na kinatoka moyoni.
Ĩtina wa ũu, mũthembi ũno nĩwooaiwe.
Baada ya hayo, huyu kuhani aliuliwa.
Akwie nĩkĩ?
Alikufa kwa nini?
Akwie nũndũ wa mũĩkĩĩo wake wa Kĩklĩsto.
Kwa ajili ya imani yake ya Kikristo.
Nĩwonanisye wendo mũnene mũno kwa mũĩkĩĩo wake wa Kĩklĩsto,
Alipoteza upendo wake mkuu kwa imani ya Kikristo
na pia onany'a wendo wake mũnene mũno kwa mwĩĩtu ũsu maĩ ndũũ.
na akaonyesha upendo mkuu kwa msichana waliopendana.
Nũndũ ĩla wamanyie kana ndekwata mwanya wa kũsyoka thayũ ĩngĩ,
Maana alipofahamu ya kwamba hatapata kurudi uhai tena,
nĩwamũlilikanile ona mavindanĩ asu momũ.
alimkumbuka hata kwa nyakati ngumu.
Kuma myakanĩ ĩsu, mũthenya ũsu wĩthĩĩtwe ũkũtaĩwa,
Kutoka nyakati zile, hiyo siku imekuwa inaheshimika
ona kwĩthwa ndwatavwa nĩ nthĩ ona ĩva ta mũthenya wa kũtaĩa,
hata nchi zote, hata kama haijawekwa kwa nchi yoyote kama siku ya heshima,
wĩthĩĩtwe wĩ mũthenya wa kũtaĩwa,
huwa ni siku ambayo inasifiwa,
na wĩthĩĩtwe wĩ mũthenya wa kũtaĩwa na andũ ala mendene.
huwa ni siku ya kusifiwa kwa wale wapendanao.
Nĩnĩsĩ katĩkatĩ wa ala tũilye vano,
Na unajua kwamba wale ambao tumeketi mahala hapa,
amwe nĩmanotaĩe kwa nzĩa syĩ kĩvathũkany'o,
wengine walifurahia kwa njia tofauti
lakini waete atmosphere yĩ kĩvathũkany'o na mĩthenya ĩla ĩngĩ,
na wakaleta mambo ambayo sio kama nyakati zile zingine,
na wakuũkya na wamũkya wendo wenyu.
na ukafufua upendo wenu.
Ũsu naĩ wendo wa mũndũ na mũndũ ũla ũngĩ,
Wewe ulikuwa upendo wa mtu na mwingine,
lakini wĩ wendo wa mũndũ na mũndũ ũla ũngĩ.
lakini ukiwa ni upendo wa mtu na mwingine,
O tuendee kũtaya mũthenya ũsu wa wendo.
tukiendelea kuheshimu hii siku ya wapendanao, katika pande nyingine,
On the other hand, ngalikoni ĩla ĩngĩ, mũthenya ũsu wa matukũ 14 ma mwei wa 12, mũthenya wa kelĩ, sorry, mwei wa kelĩ,
hiyo siku tarehe 14 mwezi wa pili,
ve ũndũ ũngĩ ũtaĩawa,
kuna jambo moja husifiwa
na mũno mũno ũtaĩawa nĩ mũĩkĩĩo nĩ kanisa wa Roman Catholic Church
na sana sana huheshimiwa na kanisa la Roman Catholic
na makanisa angĩ mavũthũ ma Protestant.
na makanisa mengine machache ya Protestants,
Naw'o mũthenya ũsu wĩtawa mũthenya wa katatũ wa muu,
na huwa inaitwa
Ash Wednesday.
Jumatano ya Majivu ama
Muthenya ũcio nũtaĩawa mũno nĩ kanisa wa Roman Catholic Church
huheshimiwa sana na kanisa la Roman Catholic
na makanisa mahũthũ mũno ma Kiprotestant.
na makanisa machache ya Protestants.
Ĩndĩ ti kawaida mũthenya ũsu wa katatũ wa muu wĩthĩe mũthenya ũmwe na mũthenya wa Valentine.
Na huwa sio kawaida hiyo siku ya Jumatano ya Majivu ilingane na siku ya Valentine.
Lakini mwakani ũno ĩneethĩa Sandifa.
Lakini mwaka huu imekuwa jambo ambalo ni
Sema Sandifa. Yethĩa Sandifa.
yani kama sacrifice.
Yaani maũndũ asu melĩ mekĩka kwa ĩvinda yĩmwe.
Yale mambo yakafanyika kwa wakati mmoja
Matataĩwe kana no mekĩke kwa ĩvinda yĩmwe.
pasipo kujulikana kama anaweza fanyika kwa siku moja.
Tuendee na kũlilikana mũthenya wa andũ ala mendene.
Tukiendelea kusherehekea siku ya wapendanao,
O ta ũu kwa Roman Catholic Church na makanisa makubwa ma Kiprotestant.
ikawa kwa Roman Catholic na makanisa machache ya Protestantism
Weethĩa nĩ mũthenya wa wakatatu wa muu.
ikawa ni Jumatano ya Majivu.
Mũthenya ũno wĩthĩawa e mũthenya e ta mĩthenya 40 mbee wa tũvike mũthenya wa Easter.
Hii siku huwa ni kama siku 40 kabla tufike siku ya Easter.
Na mũthenya ũsu wĩthĩawa e mũthenya wa kwambĩlĩlya ĩvinda ĩla metaa ĩvinda ya Lent.
Na hiyo siku huwa wanaanzisha ule wakati wanauita wakati wa Lenti.
Mĩthenyanĩ ĩsu 40 kwoo yĩthĩawa e ĩvinda ya Lent.
Hiyo siku 40 huwa ni siku za Lenti.
Mũthenyanĩ ũsu wa katatũ wa muu
Hiyo siku Jumatano ya Majivu
eko mũthenya wa kwambĩlĩlya ĩvinda yu ya Lent.
ndio siku ya kuanzisha huo wakati.
Ĩvinda yu ya mĩthenya 40.
Huo wakati wa siku 40.
Metĩkĩlaa nĩ ĩvinda maetaa spring time.
Huwa ni wakati ambao wanauita
Spring time. Nĩ ĩvinda ya kũtũĩla kuma, nĩ ĩvinda ya kũamũka kuma vala wĩ.
ni wakati wa kutoka mahali ulipo,
Na nĩ kũamũka maũndũnĩ meva?
na ni kuamka kutoka wapi?
Nĩ kũamũka maũndũnĩ ma kũtĩĩa kũya
Kutoka katika mambo ya kufunga
na kwĩnengane mũno kwa Ngai.
na kujipeana kwa Mungu,
Na o ta ũu kũamũka maũndũnĩ ma mboya, kũamũka maũndũnĩ ma kũnengane motethyo, na kũamũka maũndũnĩ ma kumbũla.
na kwa mambo ya maombi, katika kusaidia, katika mambo ya kutubu,
Nĩ kana wĩnengane kũthengeanga mũno vakuvĩ na Ngai.
ili ujipeane karibia sana na Mungu.
Tũtakũlwa kanisa wa Kitui Township.
Tukisikia kanisa la Kitui Township,
Thimu ya mwaka ũno no mũmĩlilikene.
lengo la mwaka huu mnalifahamu.
Twendee na kũlilikana kũamũka.
Tunaendelea kukumbuka kuamka.
Kwondũ wa mũthenya ũsu wa wakatatũ wa muu,
Kwa hivyo hiyo siku Jumatano Majivu
wĩthĩae mũthenya woo wa kũamũka.
huwa ni siku yao ya kuamka,
Wĩthĩae mũthenya woo wa kwambĩlĩlya ĩvinda ya kũamũka.
huwa ni siku yao ya kuanzisha kuamka.
Na nĩ maamũkaa maũndũnĩ meva?
Na ni mambo yapi yale ambayo nilikuwa nimekuambia?
Na ala nĩnakũtavya. Kĩmwe no kumbũla naĩ syoo.
Kwanza watubu dhambi zao
Nĩ kana menthengenge vakuvĩ na Ngai.
ili wawe karibu na Mungu,
Na ĩvinda yĩu maendee na kũthengea vakuvĩ na Ngai, o ta ũu maendee na kũtĩĩa kũya, na maendee na kũvoya, na kũnengane motethyo.
na wanapoendelea kuwa karibu na Mungu wanaendelea na kufunga na wanaendelea na kuomba na kupeana usaidizi.
Mũkuo no umaa va?
Ili jambo hutoka wapi?
Mũuko no umaa va? Mũu.
Haya majivu yanatoka wapi?
Umaa kwa kũvĩvw'a kwa matũ ma mũtende.
Huwa inatokana kwa kuchomwa kwa matawi ya mitende.
Lilikana mbee wa tũtanamũkĩa mũthenya wa wakatano mũtheu.
Kumbuka kabla ya tufikie Good Friday,
Kwoo nĩmethĩawa na wa kyumwa.
kwao huwa na Jumapili.
Wa kyumwa ũla wĩthĩawa ũtangũlĩa wa katano mũtheu.
Jumapili inayotangulia Good Friday.
Mawĩtaa wa kyumwa wa mĩtende.
Wanaita Jumapili ya mitende.
Mĩtende ala matũ ma mĩtende ala matũmĩie mwakanĩ mũthelu.
Ile mitende ambao walitumia mwaka jana
Nĩmo manavĩviswe wa katatũ.
ndio uchomwa ilichomwa siku ya Jumatano.
Wa katatũ ũsu wa mũu.
Hiyo siku ya Jumatano ya Majivu,
Na andũ mavakwa mũu ndulyani syoo.
na watu wakapakwa majivu kwenye foreheads.
Ithyĩ nĩsĩ tũineeka ũu.
Sisi najua hatukufanya hivyo,
Lakini ve kĩndũ kĩmwe ngwendaa twĩsũvose twĩmanyĩsye kuma vau.
lakini kuna jambo moja ningependa tuchukue tujifundishe kutoka pale walipokuwa wakipakwa yale majivu.
Ĩla manavakwa mũu ũsu, maneawa lilikana wĩ kĩtoo
Huwa wanakumbusha kwamba kumbuka wewe ni mavumbi na mavumbi
na kĩtoonĩ ũkasyoka.
dhambi zako, unafaa kufunga,
Waile kutia kuya. Waile kunengane moteli.
unafaa kupeana usaidizi kwa wale ambao wanahitaji usaidizi.
Kwa alama na watu wa moteli. Na kwa huu waile kuamka
Na kwa hivyo unafaa kuamka na kukaribia karibu na Mungu.
na kuthengianga vala ve Ngai. Kwondũ wa ũu tũililikana ala manalilikanile mũthenya wa andũ ala mendene
Kwa hivyo tukumbuka wale ambao walikumbuka siku ya wapendanao
na mananengane malaa nũndũ mo nĩmendene.
na wakapeana maua kwa vile wanapendana,
Na mũnyanya kana mũtumia wakwa na kĩveti kyaku kya kũlilikana kaiti kwendete.
na mzee wako ama mke wako akakumbusha kwamba anakupenda.
Kĩla waĩle kũlilikana vau, ũsu ũnakwĩie nũkwendete.
Unapokumbuka mahali pale, aliyekuambia anakupenda katika pande ile nyingine, katika upande ule mwingine,
On the other hand, upande ule mwingine nĩtũnalilikanishwe kana ũsu ũkwendete
tuchukue anayekupenda hivyo, yeye ni majivu na kwenye dust utarudi,
we nĩ kĩtoo na kĩtoo nĩ akasyoka. Na ndũnaatavw'a nĩ kĩtoo nĩ akasyoka ĩndĩ.
na hautaambiwa mavumbini utarudi lini.
Nĩtonya kwĩ amwe kĩtoonĩ manasyokie mbee wa mũthenya ũsu wa Valentine ũtathelete.
Labda kuna wengine walirudi mavumbini kabla siku kuisha,
Ve amwe mananenganie malaa na malilikana nĩ mendene, mendene.
na labda kuna wengine walipeana maua ya kwamba wanapendana,
Na nũndũ we no mũndũ na nĩ kĩtoo
na kwa maana yeye ni mtu na
nĩ mavumbi kĩokonĩ asyoka kĩtoonĩ.
ni mavumbi, asubuhi akarudi kwenye majivu, kwenye mavumbi.
Lakini vala tũsomie
Lakini mahali tulisoma,
nĩenda kũsyokea mũsoa wa 13.
ningependa turudie mstari wa 13.
Mũsoa wa 10 ũtwĩie atĩĩ,
Mstari wa 10 ulituambia kwamba
vai mũndũ wĩ wendo mwingĩ ũvĩtũkĩte ũũ
hakuna aliye na upendo mwingi kwa kupita huu
wa mũndũ kũwia thayũ wake nthĩ
wa mtu kutoa uhai wake
nũndũ wa anyanyae.
kwa ajili ya rafiki zake.
Vai mũndũ wĩ wendo mwingĩ ũvĩtũkĩte ũũ
Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake.
wa mũndũ kũwia thayũ wake nthĩ kwondũ wa anyanyae. Ũndũ ũla ũkũneenewa vaa nũndũ
Anayezungumziwa hapa ni nani?
mwandĩki wa ĩvuku yĩno ya Yohana kĩlungu kya 15
Mwandishi wa kitabu cha Yohana mlango 15
ena mũĩkĩĩo wa kana ona ethĩwa mũsomi ũkethĩa aeme kũsoma ata,
ana imani ya kwamba hata kama msomi atakuwa ameshindwa kusoma namna gani,
akethĩa asomie kĩlungu kya 15
atakuwa amesoma fungu la 15 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 12
kwambĩa mũsoa wa mbee nginya mũsoa wa 12 nĩ kana atonye kũelewa mũsoa wa 13.
ili aelewe mstari wa 13.
Na kĩlungu kya 15
Na fungu la 15
kĩneenete ũvoo ĩũlũ wa Mwĩai Yesũ,
kinazungumzia juu ya Kristo Yesu,
akatwĩa we nĩwe mũsavivũ ũla wa w'o.
ya kwamba yeye ndiyo mzabibu wa kweli.
Kĩlungu kya 14
Kifungu cha 14 kikazungumzia Yesu Kristo
kyaneenea Mwĩai Yesũ ta nĩwe nzĩa, ta nĩwe w'o, na ta nĩwe thayũ.
ya kwamba ndiye njia, ndiyo kweli na ndiyo uzima.
Kĩlungu kya 10
Fungu la 10 kikazungumzia Yesu Kristo kama mchungaji aliye mwema.
kyaneenea Mwĩai Yesũ tawe mũĩthi ũla wa mũseo. Kĩlungu kĩu kya 11 kyaneenea Mwĩai Yesũ ta nĩwe thayũ na ũthayũũkyo.
Kifungu cha 11 kazungumzia Yesu Kristo kama ndiye ufufuo na anayefufua.
Kwondũ wa mũsoa wa 13
Kwa hivyo mstari wa 13
nĩ ũvoo ĩũlũ wa Mwĩai Yesũ.
ni habari ya Yesu Kristo.
Kwoou ũte na wendo ũla twendetwe na andũ,
Kwa hivyo kando na upendo tupendwao na watu
ũla ũnatumie angĩ mananga ngalama nene mũthenya wa matukũ 14 weke,
uliofanya wengine waingie gharama kuu,
ũnatumie andũ matũmĩe ĩvinda yĩasa mũno.
ikafanya watu watumie muda mrefu,
Mũndũ ende kũlilikania mũnyanyae kana mũka kana mũũme
mtu akiendelea kukumbusha rafiki yake ama mmewe vile ampendaye,
ũndũ we ũmwendete. Mũndũ ũla nĩ kĩtoo na kĩtoonĩ akasyoka.
mtu ambaye ni mavumbi na mavumbi atarudi.
Ũte na wendo ũsu, twĩna wendo ũngĩ, twĩna ũngĩ ũtwendete na wendo mũnene, ũla nĩ Mwĩai Yesũ.
Kando na huu upendo, tuna upendo mwingine, tuna mwingine atupendaye zaidi ambaye ni Kristo Yesu.
Mwĩai Yesũ
Yesu Kristo
nĩwaiie thayũ wake nthĩ nũndũ wa witũ,
aliweka maisha yake kwa ajili yetu,
na we mwene akinena ndeto syake
na akinena maneno yake ambayo ni ya kweli, ambayo yeye ni kweli na unena ukweli.
ila nĩ syaw'o, ila we mwene nĩw'o, na aneenaa w'o. Ndetoni syake atwĩa vai mũndũ wĩ wendo mwingĩ ta ũno.
Katika maneno yake anasema hakuna mwingine upendo mwingi kama huu.
Aneenea wendo wĩva?
Alikuwa anazungumzia upendo gani?
wake.
Nundu we mwene niwaiie thayu wake nthi nundu witu.
Maana yeye mwenyewe aliweka uhai wake kwa ajili yetu.
Ve mundu umwe na vaa Mombasa.
Kuna mtu mmoja pale Mombasa,
Ala na vaa mwĩtaa Mombasa.
pale Mombasa,
Angi mavetaa Mombasa.
wengine wanaita hivyo.
Avangie ĩvinda ya yite ng'ono kũkwĩa andũ make kanitha yake.
Alipanga siku moja ya Isa atakufia watu wake,
Ataite tuwe nĩwokambwa vandũ va ũye nũkambwa to Yesu kana manye nũmendete.
na akasema siku hiyo ndio atasulubiwa kama Yesu, ili wafahamu kwamba anawapenda.
Na mũthenya ũsu wavika
Na hiyo siku ilipofika,
masowie ngelany'o nene mũno nĩ kana akambwa nũndũ wendete andũ make.
wakatengeneza msalaba mkubwa ili waweze kumsulubisha pale, maana anapenda watu wake.
Na mamantha mĩsumalĩ na nyundo.
Na akatafuta misumari na nyundo.
Waĩ mũsumalĩ ũmwe wa inji 6 nĩw'o wakũnĩiwe wĩ wa mbee.
Ilikuwa msumari wa kwanza wa inchi 6.
Akũnĩiwe ũtanathela inji ya mbee ĩtanathela mekilya mũkũnĩu ũndũ ũkethingwa ũndũ ekĩte na mũke.
Alipigiliwa akaanza kupiga nduru hata kabla haijafika inchi 1.
Ũla wamũkũnĩa mwekilya ũndũ manakĩigua
Aliyempigilia akamwambia, usikii hujui nasikia uchungu.
Wĩsĩ mona andũ mendete mũno.
Unajua alikuwa anaona kama anawapenda sana,
Lakini sio mamanyia na hata maenda mendete.
lakini siku hiyo walifahamu ya kwamba hawapendi.
Ĩndĩ Yesu nĩwaiie thayũ wake nthĩ kwitũ kwondũ witũ.
Lakini Yesu aliupeana uhai wake kwa ajili yetu.
Akwa kĩkw'ũ kya nthoni kwondũ witũ.
Akafa kifo
Akafa kifo cha aibu.
cha aibu. Thank you.
Akwa kĩkw'ũ kya nthoni kwondũ witũ.
Akafa kifo cha aibu kwa ajili yetu.
Akua naĩ sitũ ngelany'onĩ.
Akabeba dhambi zetu msalabani,
Na nthĩ yakilya kĩvindu vandũ va masaa 3.
na nchi ikawa giza kwa masaa 3, kutoka saa 6 hadi saa 9,
Kuma saa 6 nginya saa 9. Akuĩte naĩ sitũ ngelany'onĩ.
akiwa amebeba dhambi zetu msalabani.
Na nũndũ Ngai nĩ mũtheu
Na kwa vile Mungu ni mtakatifu
na metho make maisyaĩsyaa naĩ,
na macho yake hayaoni dhambi,
nthĩ yonthe yakilya kĩvindu.
nchi yote ikawa giza.
Ndakamusyaĩsye mwana wake akuĩte naĩ kwondũ witũ, naĩ sitũ kwondũ witũ.
Asimtazame Kristo Yesu mwanawe akibeba dhambi zetu, akibeba dhambi zako na zangu,
Akuĩte naĩ yaku na naĩ yakwa. Nginya asa wake amweka ngelany'onĩ.
hadi babake akamwachilia msalabani.
Lilikana mwĩ Yesu akuĩe ngelany'onĩ.
Kumbuka Yesu akilia msalabani
Aũkũlya asa wakwa, asa wakwa ũndekee kĩ?
akisema, Mungu wangu, Mungu wangu, kwa nini umeniacha?
Ngai nĩwamwe asa wake nĩwamwekie masaa 3.
Mungu wake alimwacha masaa 3.
Nĩkĩ? Nĩkwĩthĩa metho ma asa ma Ngai asa mbee maisyaĩsyaa naĩ.
Kwa nini? Kwa sababu macho ya Mungu hayatazami dhambi.
Na nũndũ mwĩ Yesu nĩwatwendie
Na kwa vile Yesu Kristo alitupenda
na etĩkĩla kũĩva thooa wa naĩ ngelany'onĩ kwondũ witũ.
na akaamua kulipa deni ya dhambi kwa ajili yetu,
Masaa ala waĩ akũĩva thooa wa naĩ,
masaa aliyokuwa akilipa deni ya dhambi, Mungu akamwachilia msalabani.
Ngai amweka ngelany'onĩ. Na ĩla thooa wathelile,
Na alipomaliza
ĩla ngalama ya ũtangĩĩo yathelie ngelany'onĩ,
gharama ya wokovu ilipoisha msalabani,
mwĩ Yesu asya nĩwathela
Bwana Yesu akasema imekwisha, na akautoa uhai wake.
na aumya thayũ wake. Ve ũndũ ũmwe ngwenda kũũtavya vaa nĩ kana ndũkakũlasye ũndũ ũthaithĩawa kũũ ũtaũmanya.
Ningependa kuambia jambo moja, usiweze kusema unaabudu wapi?
Mwĩ Yesu ndoawa,
Bwana Yesu hakuuliwa,
ĩndĩ weekie kumya thayũ wake,
lakini ni yeye alitoa uhai wake.
aiie thayũ wake nĩ nũndũ witũ,
Aliweka uhai wake chini kwa ajili yetu, kwa ajili yangu na kwa ajili yako.
nũndũ wakwa na nũndũ waku. Kwondũ wa vai mũndũ wĩ thayũ mwingĩ ũvĩtũkĩte ũũ.
Kwa hivyo hakuna mtu ana upendo kuliko huu.
Lilikana mwĩ Yesu nĩ Ngai,
Kumbuka Yesu Kristo ni Mungu,
lakini ũla ũnakulilikanasya kana nũkwendete,
lakini aliyekukumbusha kwamba anakupenda,
ũla ũnakulilikanasya kana nũkwendete,
yule alikukumbusha kwamba anakupenda, yeye ni mavumbi na mavumbi atarudi.
we nĩ kĩtoo na kĩtoo nĩ angasyoka. Ũmanyaa nĩw'o ũkethĩa sio ũla ũkakw'a ndũkasalũkya.
Utaweza kujua ni kweli siku ile ambayo utakufa kama unaweza fungua macho
Na yu ũkwĩa mũsyĩ kwaku,
na ufie kwenye nyumba yako.
kwĩthĩa mwaku maũndũ ao ũkaiwe
Inakuwa mwili wako lazima upelekwe.
ala moka kumalya mwĩtiwe
Wala wanakuja kutoa mwili sio yeye,
makakũlya kĩvandĩ kyake kĩva nũndũ tũtokwĩa kũte kĩvandĩ.
na kitambulisho chake kiko wapi?
Ona kũkũ kwasa nakwa nĩyo anekĩte koti yani ũsisye koti.
Unakaa kando na anaanza kusema.
Atarudi.
Na teka wendo nũtonya kũalyũka.
Na upendo ambao unaweza kuisha.
Nũndũ tũiririkana matukũ 14 ma mwei wa kelĩ wa katatũ mũthelu.
Tarehe 14 mwezi wa pili, Jumatano iliyopita.
Lilikana twinaĩ tũnekalanga mũno ngewa ya Rita Mweni ya wetwo waeni.
Kumbuka tukaa sana historia ya Waeni ilipokuwa imetajwa,
Lilikana twinaĩ tũnamina mĩthenya ĩvika ĩlĩ.
hatukuwa tumemaliza siku kama mbili.
Ĩkwani ya Njũi ya tuo.
Kesi la Joy aliposema
Lilikana twinaĩ tũneka waĩ o mũthenya ũsu.
ilikuwa ni hiyo siku,
Jamaa ũngĩ wetwa Kevin Kang'ethe.
jamaa mwingine alikuwa anaitwa sijui ni Kevin,
Ayana wa girlfriend wake kuya Amerika na akoka kwitha Kenya.
alikuwa amekuwa rafiki yake kule Amerika na kaja kujificha Kenya.
Mikwela ikalasya na andu mendene no mekalasya.
Mambo ambayo yanafanywa na wapendanao,
Ndeto ila inenawa no andu mendene no mainena.
wanaizungumza yote ambao wapendanao, hata kule ambao walikuwa wanaenda, lakini huo upendo
Kula kwendawa na andu ala mendene no maendaa. Ĩndĩ wendo ũsu waĩ wa kuma kwa kĩtoo kwa mũndũ
ulikuwa unatoka kwa mtu ambaye ni mavumbi na mavumbini atarudi,
ũla nĩ kĩtoo na kĩtoo nĩ akasyoka na mũndũ nĩwalyũka.
na mtu hubadilika.
Kwoou ve na mũndũ waiie thayũ wake nthĩ nũndũ witũ,
Kwa hivyo kuna mtu aliweka uhai wake kwa ajili yetu, na mtu huyo
na mũndũ ũsu nĩwe twaĩle kwĩtĩkĩla mavinda onthe tũvoye mboya ĩmwe tu.
ndiye tunafaa kuamini siku zote, tuombe ombi moja.
Nĩwe ĩvinda yĩĩ tũendee na kweteela kũlilikana kĩkw'ũ kyake na kũthayũũka kwake,
Na wakati tunaendelea kukumbuka kifo chake na kufufuka kwake, tunafaa kukaribia karibu na yeye,
twaĩle kwĩthengeesya mũno kwake, nũndũ we nĩweetĩkĩlie kwia thayũ wake nthĩ nũndũ witũ.
maana yeye alikubali kuweka uhai wake kwa ajili yetu,
Na ũsu nĩwe watwĩie akethĩa naitũ kũvika wĩanĩu wa ĩvinda yĩno.
na huyo ndiye alituambia kwamba atakuwa nasi hadi tamati.
Ndaatũtavya mũndũ ũngĩ ũtonya kũthi naitũ kũvika wĩanĩu wa ĩvinda yĩno.
Hakuna mwingine alituambia atakuwa nasi hadi tamati.
Na twĩ na ũsu twĩ na mũĩkĩĩthyo kana wa we are not walking alone.
Na yeye tuna amini ya kwamba hatutembei peke yetu,
Na ti ithyĩ twamwendie, nĩwe watwendie.
na sio sisi tulimpenda, ni yeye alitupenda.
Nũndũ mũsoa wa 16
Kwa hivyo mstari wa 16,
ũtwĩte ti inyuĩ mwanyuvie, ĩndĩ ninyie namũnyuvie.
si ninyi mlinichagua mimi, bali ni mimi niliwachagua ninyi.
Nĩwe watũnyuvie twĩthĩe anyanyae,
Ndiye alituchagua tuwe rafiki zake,
ĩndĩ ti ithyĩ twamũnyuvie ethĩwe mũnyanyae waitũ.
lakini sio sisi tulimchagua awe rafiki yetu.
Na kũmanya nĩwe watũnyuvie
Na kujua yeye alituchagua katika shamba la Edeni, wakati Adamu na Eva waliasi,
mũũndanĩ wa Edeni, ĩla Atamu na Eva mavĩtisye, masembie makĩte.
walikimbia wajifiche.
Lakini ĩla Ngai wathokie masaa ala wathoka,
Lakini Mungu alipokuja wakati wake,
alipowatembelea masaa ya kawaida aliyokuwa anawatembelea,
ila wamokiye ipinela waka
na ete anda kuona Atamu na Eva.
na akawa haoni Adamu na Eva.
Lilikana Biblia yaandĩkĩtwe na kĩthyomo kya mũndũ.
Kumbuka Biblia imeandikwa kwa lugha ya mwanadamu.
Nũtonya kũngũlya kwa Ngai na vai ũndũ ũvithe maĩva.
Unaweza kuuliza kwa Mungu hakuna jambo ufichika, walikuwa wapi?
Ona mo masũanĩaa nĩmevithĩte Ngai.
Hata wao walikuwa wanafikiria kwamba wamejificha Mungu.
Ĩla Ngai wookie, akũlisye Atamu wĩva.
Wakati Mungu alikuja, aliuliza Adamu uko wapi?
Ngai we mwene athi aatĩĩe Atamu amũmanthe.
Mungu mwenyewe akafuata Adamu amtafute,
Na esa kũmantha nthembo ya wĩw'anĩthyo ĩtawa Klĩsto Yesũ nĩ kana ĩmwĩw'anĩthye na mũndũ.
na akatafuta sadaka la unganisho ambalo ni Kristo Yesu.
Mũnyanya waitu wĩtawa Yesu kana Ngai
Rafiki wetu ambaye ni Yesu
nĩwe watũnyuvie, ĩndĩ ti ithyĩ twamũnyuvie.
ndiye alituchagua, lakini sio sisi tulimchagua.
Lilikana ĩla wasyaĩtye mbaa mũndũ.
Kumbuka
Ĩla wasyaĩtye mbaa mũndũ.
alipotazama mwanadamu,
Mathayo kĩlungu kya 10 na mũsoa 28.
Mathayo mlango wa 10 mstari wa 18,
Oone kuĩte mĩio mĩito.
aliona kwamba amebeba mizigo mizito, aliwaambia njoo, aliwaambia njoo kwangu
Ameie ũkai kwakwa. Atwĩie ũkai kwakwa. Inyw'ĩ mũthĩnĩa mĩio mĩito
nyinyi msumbukao na mizigo mizito,
na ngamũthũmũsya.
nami nitawapumzisha.
Kwondũ wa ũu no wendee na kũtũthuthya na kũtwĩsũva.
Kwa hivyo anaendelea na kutuhimiza,
Nĩwendee na kũtwĩta nĩ kana tũthũmũsye mĩio mĩito ya nthĩ ĩno.
anatuita ili atupumzishe mizigo mizito ya dunia hii,
Nũndũ nĩwe watũnyuvie, ĩndĩ ti ithyĩ twamũnyuvie.
maana ndiye alituchagua, lakini sio sisi tulimchagua.
Ĩla Lazaro wakwie kĩlungu kya 11 kya Yohana.
Wakati Lazaro
Wa 39 ndikutwaa mĩsoa ĩla ĩngĩ.
Mstari wa 39,
Mũsoanĩ ũsu wa 39, ĩla Mwĩai Yesũ wesie kũka ĩtina wa mĩthenya ĩna Lasalo anakwie,
mstari wa 39, wakati Yesu alipokuja baada ya siku 4 Lazaro akiwa amekufa,
amakulisye mũnamwiie va?
aliwauliza mmeweka wapi?
Ala makũlasya ũmbano ũsu waĩ Ayuti ala mokĩte kũmakiakisya.
Wakati kulikuwa na Wayahudi ambao walikuwa wamekuja kuomboleza na wao, kuna wanafunzi wa Yesu Kristo ambao walikuja na Yesu Kristo,
Waĩ na amanyĩw'a ma Mwĩai Yesũ ala mokanisye na Mwĩai Yesũ, na waĩ na Meli na Matha ala masyaanĩiw'e na Lasalo.
na kulikuwa na Mary na Martha waliokuwa dada za Lazaro.
Na ĩla Mwĩai Yesũ amakulisye mũnamwiie va,
Na wakati Yesu aliwauliza wameweka wapi, na wakaonyesha.
na mamwonia, Mwĩai Yesũ ameie vetai ĩvia.
Yesu aliwaambia ondoeni jiwe.
Ndaasya vetai, vetai ĩvia, aisye vetai ĩvia.
Hakusema toa jiwe, lakini toeni jiwe.
Ĩndĩ ũmbano nene vetu mamũĩe Lasalo vandũ va mĩthenya ĩna.
Na kongamano lilikuwa limemlilia Lazaro
Ũla manamwendete mũno, na kwa Meli na Matha ũla manasyaanĩsye nake,
waliompenda sana, na kwa Mary na Martha waliokuwa dada zake,
vai mũndũ weetĩkĩla ũkiita ĩla ĩvia.
hakuna aliyekubali kushika lile jiwe,
Na monthe vai mũndũ watumwa ateka Matha e weka.
na hakuna mtu alizungumza isipokuwa Martha peke yake.
Matha amwĩie, Mwĩai,
Martha alimwambia, Mungu, Bwana, Bwana.
Mwĩai, mũsoa wa 39, Mwĩai, yuyu no nũnyunga.
Mstari wa 39, Bwana sasa ananuka.
Koguo ethĩa ndanaveta ĩla ĩvia Lasalo aumale,
Kwa hivyo hajatoa jiwe atoke,
lakini we nĩwanengane kĩtumi kĩla kĩũtuma ataveta ĩvia.
lakini anapeana sababu linalomfanya atoe lile jiwe.
Nũndũ nĩ mĩthenya ĩna na nĩwambĩĩe kũnyunga.
Maana ni siku 4 na ameanza kunuka.
Koguo na kwĩthĩa nĩtũnamwendete.
Na tulikuwa tunampenda,
Yu vala ũvikie ndathengeka.
mahali alipofikia hawezi karibika.
Ona kwĩthĩa nĩtũnasyaanĩsye nake.
Hata kama tulikuwa dada zake,
Tũmwendete, tũmwendete, tũsyaanĩsye nake.
tukimpenda vile kama ndugu yetu,
Yu ndathengeka nũndũ nũnũnyunga.
sasa hawezi karibika maana ananuka.
Ĩndĩ soma mĩsoa ĩla yaatĩĩe mũsoa ũsu wa 39.
Lakini ukisoma mistari inayofuata,
Mwĩai Yesu nĩkwĩthĩa aĩ mũnyanyae wa Lasalo.
Yesu alikuwa rafiki ya Lazaro.
Ona kwĩthĩa anuminĩte mĩthenya ĩna na nũkũnyunga.
Hata kama amemaliza siku 4 na ananuka,
Mwĩai Yesu nĩwathayũũkisye Lasalo.
Yesu alimfufua Lazaro.
Mwĩai Yesu nĩwathayũũkisye Lasalo.
Yesu Kristo alimfufua Lazaro.
Mwĩai Yesu ndaakia Lasalo nĩkwĩthĩa nũkũnyunga.
Yesu hakuogopa Lazaro maana ananuka,
Ĩndĩ anyanyae ala angĩ onthe,
lakini rafiki zake wengine,
ũmbano wĩkalie mũsyĩ ũsu mĩthenya ĩna.
mkutano uliokaa mahali pale siku 4 wa watu wengi,
Wa andũ aingĩ mũno, andũ makwona nasyo nĩmamwendete,
watu walikuwa wanaonyesha vile wanampenda,
nĩmamũkĩĩe nĩkwĩthĩa nũkũnyunga.
walimtoroka maana ananuka.
Kwondũ wa ũu, ona tukwone tukwendeka nũndũ andu makũtwonania matwendete.
Kwa hivyo watu wakituonyesha mchezo watupendavyo, no tuwe na utio huu
We must make this decision that we need to walk with Jesus,
kana twende na Yesu
and therefore we will not be walking alone.
na tukienda tutaenda tuigoka
And he will walk with us until the end of this life.
na tukathi na kupika weangu wa binaye
Because he is the only true friend.
nikwitha niwe amunyanya waitu wawo ndiye alituchagua, sio sisi tulimchagua.
Niwe watũnyuvie, ti ithyĩ twaamunyuva. Na we nĩwaiie thayũ wake nthĩ nũndũ witũ.
Na maana aliweka uhai wake kwa ajili yetu, lakini wengine wanatupenda, lakini kuna mwingine anatupenda zaidi,
Ĩndĩ asu angĩ nĩmatwendete. Ĩndĩ ve ũmwe ũtwendete mũnangango. Ve ũmwe ũtwendete mũnangango.
kuna mwingine anatupenda zaidi.
Asu angĩ nĩ kĩtoo,
Wengine ni mavumbi, na mavumbini watarudi, na mavumbi haya hubadilika,
na kĩtoo nĩ makasyoka. Na kĩtoo kĩĩ nĩkyalyũkaa. Ĩndĩ twiĩ wĩkwatyo witũ.
lakini tuweke tumaini letu
Na twĩnyuvĩe ũnyanya witũ na Kristo Yesu.
katika urafiki wetu na Yesu Kristo.
Na kwa kĩtumi kĩu, tũkethĩa twĩna ũnyanya wa w'o na ũnyanya wa w'o.
Na kwa jinsi hiyo tutakuwa na rafiki wa kweli na urafiki wa kweli.
Mũsoa wa 11 nĩw'o ngũminũkĩlya kw'o.
Mstari wa 11 ndio nitamalizia nao, na nitasoma kusoma na nifike pale.
Na nĩsoma kũsoma na ngũminĩa vau. Nĩnamũtavya maũndũ aa
Hayo nimewaambia
nĩ kana ũtanu wakwa wĩthĩwe nthĩnĩ wenyu.
ili furaha yangu iwe ndani yenu.
Nĩ kana ũtanu wakwa wĩthĩwe nthĩnĩ wenyu,
Ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu
na ũtanu wenyu wĩthĩwe wĩ
Ulikuwepo na uliopo na utakaye kuwepo Baba, tunakushukuru kwa ajili ya wema wako ambao umeweza kutendea. Baba Mwenyezi Mungu, tunashukuru kwa ajili ya neno lako ambalo umeweza kutumia mtumishi wako Baba, na ameweza kuleta neno hili mbele za watoto wako Baba. Tunashukuru Baba kwa vile umeweza kumpa hekima na umeweza kumpa nguvu na ameweza kuleta neno hili kwa njia ya kipekee. Baba Mwenyezi Mungu, tunakuomba ili ukamzidishie, ili Baba akaweze kuendelea na kufunza neno hili kwa watu wako duniani kote Baba. Tunaomba Baba ili ukaweze kuwa pamoja nasi, tukiomba Baba Mwenyezi Mungu kwa ajili ya neno hili ambalo Baba Mwenyezi Mungu limetufunza zaidi juu ya rafiki wa kweli ambaye ni wewe Yesu Kristo, uliyeweka uhai wako Baba Mwenyezi Mungu kwa ajili yetu Baba, na uliyetuchagua, lakini sio sisi tulikuchagua Baba. Tunakuomba Baba ili ukaweze kuwa pamoja nasi, huo upendo Baba Mwenyezi Mungu ukazidi kuenenda pamoja nasi, tukaweze kutembea na wewe kila wakati, tukaweze kutembea na wewe mchana na usiku, tukaweze kutembea na wewe siku baada ya nyingine Baba. Weza kuwa pamoja nasi Baba, maana wewe ni Mungu unayetupenda, wewe ni Mungu unayetupenda zaidi, wewe ni Mungu ambaye ni rafiki wetu wa kweli, uliyetoa uhai wako Baba kwa ajili ya dhambi zetu. Tulikuwa watu ambao hatuwezi kuangalika, tulikuwa watu ambao hawafai machoni pako, lakini Baba ukatupenda tukiwa vile Baba, na Baba Mwenyezi Mungu ukaweza kutuokoa na ukatuweza kusafisha na kusafisha dhambi zetu Baba. Weza kuwa pamoja nasi Baba, tukaweza kuenenda pamoja na wewe. Mtumishi wako atakapokuwa akirudi pande za Nairobi Baba, muongoze na mlinde Baba Mwenyezi Mungu, na ukimfikisha salama, sifa na shukrani kwa ajili yako Baba. Weza kuwa pamoja nasi katika jina la Yesu tunaomba.
Amen.
Amen.